Leo wameoana wawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wapate watoto 12, tusemeni amin. Lakini pia nataka tuzungumze kwa uchache, tusikilizane, tutoe sadaka kwa ajili ya Abdul Aziz. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani tukufu katika sura Rum kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wachukua maiki yako hivyo. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayati liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa min ayatihi, katika dalili zake, yani ukitaka kujua duniani kweli Mwenyezi Mungu yupo, anatuambia an khalaqa lakum min anfusikum, amekuumbieni nyinyi wanaume kutokana na nafsi zenu. Akasema Mwenyezi Mungu amekuumbieni azwajan, wanawake. Leo katika dunia kuna mambo mengi ya starehe. Wazungu wametengeneza ndege, kuna magari, kuna mapikipiki, kuna matv, kuna vitu, kuna vitanda. Ukiangalia kitanda, bonge la kitanda vya starehe kubwa kabisa, lakini hakuna starehe kama ya tendo la ndoa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba lile jambo lenyewe ni dalili tosha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli yupo. Ukitaka kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, nenda kaangalie lile jambo. Anasema mwenyewe tena, akaika password akasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, akasema litaskunu ilaiha, akusema litaskunu ilaihinna, litaskunu ilaiha, kwa maana watu wanapata utulivu, mwanaume anapata utulivu kwa mke wake kwa vile vitu ambavyo amependezwa kwa yule mwanamke. Leo uwe tajiri kama Balesa, kuwa utakavyokuwa, uwe na nguvu kiasi gani, lakini Abdalla Kichwawazi kama afanyi kazi, hakuna starehe yoyote ile katika maisha. Na ndio maana leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo haya akatuwekea wazi wazi kabisa, akasema wa min ayati, katika ishara zake Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia mambo haya, akasema wajala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi, Allah akajalia huruma. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunafasiri, kwa sababu maneno ya Allah yana password. Tunafungua password ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalie Mtume Muhammad. Akasema Mwenyezi Mungu waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi. Kwanza watu wawe na mapenzi na huruma, ndo mtaji mkubwa kabisa katika ndoa. Mambo mawili katika ndoa yoyote, mapenzi yakiondoka, huruma ukiondoka, ndoa hiyo haina kitu chochote, tayari ndoa imeharibika, kwa sababu mapenzi, hisia ni mtaji mkubwa sana katika ndoa. Hao wamekutana walikokutana, kila mmoja ana akili ya kwake, huyu ana akili anawaza hiki, huyu anawaza hiki, huyu anapenda hiki. Kwa hiyo katika ndoa watu lazima watofautiane. Kwa hiyo shehe wangu, azawaju rihlatun, ndoa ni safari ndefu. Ukitaka kwenda vizuri katika ndoa yako, lazima umwamrishe mke wako awe anafanya mambo ya kiibada. Tutakuwa tayari inshallah. Lakini jambo la mwisho ili tuondoke, wanawachuoni wanatuambia tusikilizane, hii ni kwa faida yetu, kwa faida ya bwana harusi na wote ambao mko hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wanawachuoni, aya tuliyotanguliza kuisema, wanawachuoni wanatuambia mwanamke ukitaka ndoa idumu, lazima mwanaume ushikamane na mambo matatu. Abdulaziz, nisikilize vizuri sana, tunamaliza. Jambo la kwanza, mwanamke lazima avae vizuri, na ndio maana Mtume tumesoma hapo katika hadithi kwamba manistataa minkum, mwenye kuwa na uwezo miongoni mwenu basi na ahoe. Jambo la kwanza, mwanamke anahitaji avae vizuri. Ukienda kumwangalia kule, mashallah, amependeza, amevaa shela, hali zile za kupendeza, kunukia ndani, ndo hali ambazo zinatakiwa awe nazo mwanamke. Jambo la kwanza, mwanamke anatakiwa ale vizuri, avae vizuri. Jambo la pili, mwanamke anatakiwa ale vizuri. Jambo la kwanza kuvaa, jambo la pili mwanamke anapenda sana ale vizuri. Lakini jambo la mwisho, jambo hili ndio limebeba mambo haya matatu yote. Mwanamke unapokuwa naye katika mazingira ya kitandani, yale mazingira nazungumza kwa password pia unatakiwa uyafanye vizuri. Moja katika falsafa anatuambia kwamba mwanamke ni kama bati, ukishindwa kuligongelea vizuri misomali, likichukuliwa na upepo kwa likuta kwa jirani, usilaumu upepo.
Ndo asili ya mwanamke. Kwa hiyo mambo matatu hayo, lakini yote kwa yote unatakiwa mwanamke wako ushikamane naye katika jambo kubwa kabisa la kiibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalieni kila la kheri, lakini naamini na saa zingine inshallah baada ya kutoka hapa na mashahidi kwenda kule tutazipeleka kwa bibi harusi pia, ili iwe sadaka kwake azishike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, ya dua kidogo inshallah. Anarudi tena.
Atarudi. Sasa tena moja kwa moja.